Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia amesema vitendo vya uhalifu vimekuwa vikisababishia serikali hasara kubwa, ikiwemo uharibifu wa rasilimali za taifa na kupoteza mapato yangesaidia kuimarisha huduma za kijamii nchini. Ametolea mfano wa vitendo vya ujangili vinavyoangamiza wanyama hasa tembo. Hivyo ni muhimu kwa wapelelezi na waendesha mashtaka kutenda haki bila kuonea watu wanaokamatwa kufanya vitendo hivyo ili kukomeshwa nchini.
Kuna kesi zinasikitisha na zimefanywa na Watanzania. Mtu ana kesi kubwa ya ujangili anatakiwa abaki ndani, upelelezi utimie, ahukumiwe. Lakini ukienda mahakamani, waendesha mashtaka anamwombea yeye, ndo anasimama kumwombea dhamana. Na kwa maana hiyo, mtu yule ukimpa dhamana na si Mtanzania, tegemeo lako ni nini? Atarudi? Hata mimi nisingerudi. Nikijua nikirudi kuna keko ya Tanzania, nalala mapema, tunalazwa kama dagaa, nafasi ni ndogo, hata mimi nisingerudi. Kwa ndugu zangu, mnayoyafanya ni kama kubinya na kuua mtoto wako. Una familia yako lakini unaiharibu wewe mwenyewe. Una nchi yako lakini wewe mwenyewe ndio unasaidia nchi yako iharibike. Sasa huu sio uzalendo. Tubadilikeni. Tunaposema Tanzania mpya, hatuna budi kubadilika sasa.
Waziri wa Mali Asili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema kuwa kazi ya kupambana na ujangili na utoroshaji holela wa wanyama na viumbe wengine itakuwa endelevu na wale wote watakaokamatwa watachukuliwa hatua kali za kisheria ili kukomesha vitendo hivyo. Amemuomba mkuu wa jeshi la polisi nchini kuendesha operesheni maalum ya kukusanya silaha zote zilizotumika kwenye ujangili ili kuhakikisha wanyama hasa tembo wanakuwa salama kwenye maeneo ya hifadhi ya taifa.
Ofisi yako DPP, ingeliwezekana mngekuwa na section kabisa inayohusu makosa haya ya ujangili wa wanyamapori na uvunaji haramu wa magogo. Magogo ambayo yanavunwa humu Tanzania na mengi yanapelekwa katika nchi ya China ni magogo ambayo yanakuwa miaka 300, 400 na yako msituni kwetu huko. Sasa miaka 400 jamani, leo hata kama mbegu ziko chini zikiota miaka 400 leo kweli? Si leo. Kwa hiyo lazima tuzilinde sana, na kwa sababu haziko tena mahali pengine na uharamia huu ni mkubwa, ingekuwa vizuri tuwe na dawati kabisa ambalo wakiamka wakilala.
Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Biswalo Mganga amefafanua kuwa katika kipindi cha mwaka 2014-2017 washtakiwa 100 wamehukumiwa kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1.1 kwa kujihusisha na nyaraka za serikali kinyume na sheria, na wengine zaidi ya 80 wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 hadi 30 gerezani na faini ya zaidi ya shilingi milioni 164. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.